Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Watazamaji wapendwa, kipindi chetu Ufahamu. Leo tunataka tuzungumzie ufahamu wa ibada ya saum. Naam, saum ni ibada inayofanywa aidha katika mwezi mtukufu Ramadhani ya faradhi, na vile vile ni ibada inayoweza kufanywa katika siku nyingine ya sunna. Lakini tukizungumzia saum ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutazungumzia ibada msingi, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, mwenye atakayekuwa yuko hadhir katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi nafunge. Kwa hivyo ibada ya saumu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio ibada msingi iliyowekwa, kando na ibada nyingine zote ambazo zinatakiwa ziendelee kama kawaida, na nyingine tuongeze, tuzidi kuwa karibu na Allah katika zile ibada za sunna, kwa mfano swala za usiku na kusoma Qur'ani kwa wingi na adhkar na kutoa kwa wingi. Lakini ibada nyeti naweza kusema au msingi kabisa ni ibada ya saumu. Ibada hii ya saumu ni ibada yenye fadhila kubwa. Allah Azza wa Jalla alipozungumzia kuhusu habari ya saumu alisema, mwanadamu anayoyafanya yote ni yake, ila saumu ni yangu. Sio kuwa Mwenyezi Mungu hatomlipa thawabu mja wake anapofanya haya mengine, la, lakini ile kusema ila saumu ni yangu, wanasema wanazuoni ni kupewa daraja khas special, yani ibada hii ya saumu, na mimi ndiye nitakayelipa. Ni kule kuwa Mungu ataificha, ataficha yale malipo mwenye kufunga. Na wanazuoni wengine wanasema kwa sababu mwenye kufunga ni mwenye kusubiri, basi malipo yake hayana hisabu, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwanza tuielewe hivyo tu kwamba ni ibada tukufu ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda na Mwenyezi Mungu ameijalia kwamba yeye ni yake yeye na yeye ndiye atakayelipa. Lakini ufahamu wa ibada hii ndugu zangu ndio kidogo na matatizo kwetu sisi. Tumeshindwa kufahamu kwa nini tumeambiwa tufunge. Sisi tumeambiwa tufunge, lengo si kwa Mungu ana haja sana sisi tukae na njaa au tudhoofike au tukonde. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kutufunza sisi namna gani tutaweza kuchange zile tabia zetu. Tumezoea mambo mengi, ni vipi tutaweza kujifunza kuzoea mengine mazuri na kuacha mengine mabaya? Kwa kuwa kula na kunywa ni maumbile ya mwanadamu na ni kitu ambacho hutuweka sisi tukawa hai, ni kitu kizito kwa mwanadamu kukiacha. Mungu akatuamrisha tukiache, kutufunza kwamba hata yale mnaoyafanya ya kawaida kila siku mweza kuyaacha. Kumbe tumeambiwa tufunge ili tupate ufahamu kuwa kama tulivyoweza kuacha vya halali kwa ajili ya Allah ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni aula zaidi tujifunze kuacha vya haramu. Sasa ajabu huja hapa, aliyeacha chakula chake kizuri na kinywaji na mkewe mzuri, kisha akaenda akala vya haramu. Kwa mfano akaenda akasengenya, ni kula nyama ya maiti ndugu yako Muislamu, au kwenda kuangalia wanawake barabarani. Umemwacha mke wako wa halali, ukiulizwa kwa nini? Kwa ajili ya Allah, kuanzia saa 12 mpaka saa 12, kisha unakwenda unakaa maskani unaangalia haramu. Huu ndio ufahamu ambapo unapotea hapo, unakosekaniwa. Mwenyezi Mungu ataka sisi tufunge. Kwa ibara nyingine ni kujizuia, sio kujizuia kwa chakula na kunywa peke yake, bali kuna kujizuia macho yako yasiangalie haramu, kujizuia masikio yako yasisikilize haramu, kujizuia tumbo lako usiweke ambacho ni cha haramu, kujizuia miguu yako usitembee kwenda mahali ambapo hapafai. Ukiweza kujizuia kinamna hiyo, bila shaka ukafanya mazuri na ukaacha mabaya, mwisho utatoka na natija ile aliyoizungumza Mwenyezi Mungu, la'allakum tattaqun. Wewe ukijiona Ramadhani zako mwisho hazina natija yoyote, ujue huku nyuma tulipofunga tulifunga kwa ufahamu tofauti na vile alivyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba Abu Huraira na wenzake walikuwa wanajifunga msikitini, hawatoki. Wakiulizwa kwa nini, tunataka kutahirisha saumu zetu na kuzihifadhi. Kivipi? Kwamba huko nje tutakwenda kuona yasiyofaa, kusikiliza yasiyofaa, kuzungumza yasiyofaa, tutakuja kuharibu. Na sisi tunataka kuwa karibu na Allah, ndio baadaye Ramadhani ikiisha tuwe ni katika wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu, ili mupate kuwa karibu na Mungu, muogope adhabu yake na muogope kufanya mliokatazwa, msikose mapenzi ya Allah Azza wa Jalla. Tusiichukulie saumu ndugu zangu ni kufuturu sana au ni kukusanya vyakula au ni kukaa na njaa. La, ibada ya saumu shekhe ni tarbia, twalelewa ndani ya siku 30. Ramadhani ikiisha tuwe tumejifunza kuacha mabaya, tumejifunza kujizoezesha na kufanya mazuri, ndio tuweze kufaulu hapa duniani na kesho akhera, na tuweze kupata ule mlango khas uliowekwa wa Rayyan kwa waliofunga.
Mwenyezi Mungu atujalie sote miongoni mwa hao, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.